Ndio ukiona wewe
That's why when you see
hukumu inakuandama ya Mungu,
there's a condemnation of God pursuing you,
alafu wasema mimi nimeungama yote. Angalia sana, angalia haya unayoyaungama haya.
then you say, I've confessed all. No, look very well. Look very well, whatever you're confessing here.
Je, ni kwa sababu umefinywa mahali na kwa sababu ya umekazwa na mabaya
Is it because you are squeezed somewhere? Because you are pinched by evil somewhere?
ndio inabidi useme, lakini hapa ndani ya moyo wako
That's why you are forced to speak out. But in you, in your heart,
uko tayari kugeuka,
you are ready to change truly.
kuishi na mtu huyo huyo
To live with the same person,
na yake hayo hayo alionayo,
with the same behavior she has,
lakini utende mema yale ulikuwa hutendi kwa huyo mtu.
then you do good things that you never used to do to this person here.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo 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 huyo, lakini Mungu aone huku moyoni kwako
The same person. But God to see in your heart,
uko tayari hata aendelee kunifanya anavyonifanya, anitukane mimi, malumbano ni basi, mashindano ni basi.
you already let her continue insulting me, but it's enough for wrangles with me. It's enough to argue.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule moyoni kule tuona Mungu anashuka
In your heart, you will see God descending and brings his glory.
analeta utukufu wake, maana anasema ufalme wa mbinguni unakaribia kwa mtu atubuye.
Because he says the kingdom of heaven is at hand to one who repents.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni uko karibu.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Uko karibu kwa mtu atubuye, ageukaye.
Very close to one who repents, one who reforms.
Haleluya!
Hallelujah.